Sio mwisho. Leo tunahuzunika na ni sawa kuhuzunika kwa sababu tumesema mengi kuhusu ndugu yetu. Yesu alilia kule kaburini wakati alipoenda kumwona Lazaro. Lakini Biblia inasema katika Wathesalonike ile tulisoma 4:13 mpaka 18, maneno ambayo tuliyasikia ni hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Tumaini letu leo hii limesimama juu ya miguu mitatu. Mguu wa kwanza, yeye ambaye ameenda zake mzee Sakawa yuko salama ndani ya Kristo. Jambo la pili, sisi tunashikiliwa na Kristo. Na jambo la tatu, tuna mkutano wa uhakika ndani ya Kristo. Tuna mkutano wa uhakika ndani ya Kristo. Sasa sehemu ya kwanza nitazungumzia kuhusu mwenda zake. Yeye yuko salama, hajapotea, bali ameshikiliwa na Yesu. Ameshikiliwa na mikono ya milele, jinsi tulivyosikia kutoka Kumbukumbu la Torati 33 mstari ule wa 27 sehemu ya kwanza iliyosema, Mungu wa milele ndiye makao yako na nchi yako kuna mikono ya milele. Mungu wa milele ndiye makao yako na nchi na chini yako kuna mikono ya milele. Wakati ndugu yetu ametoka hapa, kwa sababu alikuwa ni Mkristo, unafikiria amepotea? Hapana. Mpendo wetu hakuanguka kwenye shimo la giza. Alianguka kwenye mikono ya milele. Miguu yake ilipokuwa dhaifu, pumzi ilipomwishia, mikono ya Mungu ilikuwa chini yake. Kifo hakikumshangaza Mungu. Mikono hiyo ilimpokea mpendo wetu Ben Sakawa. Mikono hiyo hiyo sasa inawashikilia hawa familia ambao wamebaki. Ameshikiliwa na Yesu ambaye ni mchungaji mkuu. Yohana ile 10 mstari wa 27 mpaka 29 inayosema, kondoo zangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wanyakua katika mikono yangu. Je, ndugu yetu alisikia sauti yake Yesu? Je, alimfuata Yesu? Basi sikiliza, hakuna ugonjwa, hakuna ajali, hakuna kifo chenyewe kinachoweza kumuondoa ndugu yetu Ben Sakawa kutoka mkononi mwa Yesu. Amebebwa mara mbili, mkononi mwa Baba na mkononi mwa Mwana. Kutokuwa katika mwili ni kuwa salama mikononi mwa Mungu. Kama ametoka kati yetu, sasa hayuko katika hidaya yetu, lakini ako mikononi mwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu ni kwamba mzee Ben Sakawa amevuka ng'ambo ingine. Yohana 5:24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa waumini, kuvuka kukubwa Sio leo, ilitokea siku aliyoamini. Na unajua ni siku gani aliyoamini? Wakati alipokelewa kama mwana wa Mungu kupitia kwa ubatizo. Leo hii mwili tu unaofikia kile roho ilishakuwa nayo tayari, uzima wa milele. Roho yake iliingia katika uzima wa milele alipobatizwa. Sasa pia na mwili wake umefanya nini? Umeingia katika uzima wa milele. Amefuka kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa sehemu ya pili, amepewa badiliko la utukufu. Amepewa badiliko la utukufu. Warumi 6:3 mpaka 9 na Wafilipi 1:20 mpaka 21. Kifo sio kupotea kama wengine tunavyofikiria. Kifo ni kuungana. Warumi 6:3 mpaka 9 inatuambia tulipobatizwa katika Kristo, tulibatizwa katika mauti yake. Na kwa hiyo katika ufufuo wake kifo hakikuweza kumshikilia Yesu na hakiwezi kuwashikilia walio ndani ya Kristo. Na Wafilipi 1:20 na 21, Paulo anasema akiwa gerezani, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini kufa ni faida? Kwa sababu kuishi ni kumtumikia Kristo, lakini kufa ni kumuona Kristo. Kuishi, Kristo yuko pamoja nasi. Kufa, sisi tuko pamoja na Kristo. Ni faida, ni kupandishwa cheo, sio kushushwa. Yesu pamoja nasi na sisi pamoja na nani? Na Yesu. Saizi Yesu yupo pamoja nasi. Alisema nitakuwa pamoja na nyinyi mkiwa wawili ama watatu mkishiriki neno langu. Na wakati tunashiriki meza ya Bwana, Yesu yuko pamoja nasi. Lakini tunapokufa tunaingia katika karamu ile ya uzima wa milele. Ndiyo sababu tukiwa hapa tunashiriki, lakini sasa tukienda tukivuka kutoka hapa ng'ambo ile ingine, tunaingia sasa katika ile karamu ya milele. Mpendwa wetu atapoteza uzima, amepata uzima uliojaa zaidi. Sisi tuliobaki tunaishi na Kristo kwa imani. Yeye anaishi na Kristo kwa kuona uso kwa uso. Hiyo ndiyo sababu tunaweza kulia, lakini bila kukata tamaa. Tunalia aliyekuwa anatusaidia kwa mambo mengi, sisi mlivyosema, amefanya nini? Ameondoka. Lakini hatukati tamaa, ameenda pazuri. Basi sehemu ya tatu, sisi tunashikiliwa katika udhaifu wetu. Wakorinto wale barua ya pili ya Wakorinto mlango wa 4 7 mpaka 18. Paulo anasema kweli kabisa wakati anasema maneno haya, lakini tuna uzima, tuna hazina hii katika vyombo dhaifu. Hazina ya uzima wa milele, lakini miili yetu ni dhaifu. Tunapatwa na dhiki kwa kila upande, lakini hatusongwi. Tunaona shaka, lakini hatukati tamaa. Mstari wa 7 mpaka 9 au Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 mpaka 9, sisi ni vyombo vya udongo. Nani hapa ametengenezwa na chuma?
Ni wale wa hospitali wanakuwekea meno ya chuma ya gold na ingine, na wakati nimevunjika wataniwekea nini? Chuma. Lakini kila mtu mmoja wetu ametengenezwa katika nini? Udongo. Tunajisikia tuko dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu kama chombo kimetengenezwa na mchanga, tunajisikia kama kimevunjika, kama chungu, vinapasuka kwa urahisi. Lakini hiyo ni wakati huu wa sasa. Mungu anajua, alituumba vyombo vya udongo. Hakuahidi hatutadhikika, hakusema kwamba ugonjwa hutatupata kwa sababu ya anguko. Aliahidi hatutasongwa, hata tukifinywa kabisa hatutafanya nini? Hatutasongwa songwa tukue kama unga. Tunashangaa, kwa nini Bwana, kwa nini sasa? Lakini hatujaachwa. Kwa hivyo wakati unapata shida, magonjwa, unauliza mbona mimi, mbona saizi? Kumbuka Mungu yuko pamoja nawe. Na mstari ule wa 16 mpaka 18, siri ni hii, unatupata ugonjwa unafanya nini? Unatufikia, lakini ndani tunafanywa upya siku baada ya nyingine. Nguvu zako za nje leo ni ndogo, umechoka, umelia, hujalala, lakini Mungu anafanya kitu ndani siku kwa siku, na anatuambia huzuni hii nzito, anatumia huzuni hii nzito kutuandalia utukufu wa milele uzidio sana. Wakati ninapata udhaifu wa magonjwa na nini, mpaka mwishowe ninafanya nini? Mwili unatengana na nani? Na roho. Unafikiria sasa nimekwisha. Hapana, hapo sasa nimefanya nini? Nimepandishwa cheo, nimeingiza upande ule mwingine. Kwa jinsi gani? Kwa kutufundisha mstari wa 18, maana hatuangalii yanayoonekana bali yasiyoonekana. Kwa maana yanayoonekana ni ya muda tu, bali yasiyoonekana ni ya milele. Nini kinachoonekana? Wakati sasa kama huu hatutaki kile ambacho kinafanya nini? Kinaonekana. Wakati mwenzetu amefanya nini? Ameenda. Utataka kusikia ile ameonekana. Ametuachia kiti kimekuwa kitupu mezani, hata kuwepo. Okay? Ukitaka mtu wa kuzungumza na yeye pengine hawezi kufanya nini? Kujibu. Hiyo ni vitu vinaonekana, lakini hivyo ni vya muda. Nini kisichoonekana? Ile mikono ya milele inayotushikilia na inayoshikilia wapendwa wetu, hiyo ni ya milele. Nyumba ya Baba saizi ameacha nini? Nyumba. Lakini Yesu alisema nini? Inaenda wapi? Makao. Sasa hapa ilikuwa sio makao yake. Makao yake ameandaliwa wapi? Ameenda sasa katika nyumba yake. Mkutano ujao ni vya milele. Tulisikia nchi nzuri inafanya nini? Inametameta na inaonekana wapi? Kule mbali. Nani anatuongoza tufike huko? Sasa ndugu yetu ameongozwa, ameshikwa mkono, amefanya nini? Ametangulia. Sasa elekeza macho yako katika ile nchi nzuri ambayo Bwana Yesu ametuahidi. Jambo la mwisho, tunao mkutano wa uhakika. Kuna mkutano wa uhakika. Yohana ile 14:1-6 na Wathesalonike ile 4:13-18. Hii ndiyo kilele cha faraja yetu. Kifo sio kwa heri ya milele. Yohana 14:1-6. Ahadi ya nyumba ya Baba. Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi. Naenda kuandalia mahali. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Yesu aliondoka duniani kutuandalia mahali. Hakuacha mpendo wetu bila makao. Pengine unafikiria sasa tukimweka kwa kaburi ndio makao yake. Hapana. Yesu amefanya nini? Alimwandalia makao. Kuna chumba kimeandaliwa chenye jina lake. Njia ya kufika huko sio matendo mema, sio dini, bali njia ni nani? Ni Yesu Kristo. Nikikuuliza kama Beni alikuwa na Kristo, utanijibu aje? Si utasema alikuwa amejua njia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amebatizwa. Njia ni Yesu Kristo. Basi kama Yesu Kristo akiwa ndiye njia na yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uzima wa milele, basi mbona tunafadhaika? Mbona tunaona kwamba ndugu yetu amepotea? Haiwezekani. Wathesaloniki 4:13 mpaka 15, 18, wale Wathesaloniki wa kwanza 4:13 mpaka 18 inatuambia kuhusu mkutano mkuu. Hii ni formula ya faraja ya Mungu mwenyewe. Kwanza, Yesu alikufa, tena akafanya nini? Akafufuka. Kwa hiyo Mungu atawaleta wale waliolala pamoja